La kwanza, somo katika kitabu cha Yoshua bin Sira, sura ya 50 aya 22 hadi ya 24. Na sasa muhimidini Mungu wa Israeli afanyaye maajabu katika dunia. Humlea mwanadamu tangu tumboni, humtendea sawasawa na mapenzi yake. Atujalie hekima mioyoni mwetu na amani iwe juu yetu daima. Rehema zake zithibitishwe kwetu, na wakati wake atuokoe sisi. Neno la Bwana.
Sikilize somo la pili. Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya ya 12 hadi ya 17. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mchukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili moja, tena iweni watu wa shukurani. Neno la Kristo na likae katika wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyeana kwa zaburi na nyimbo tenzi za rohoni, huku mkimwambia Mungu kwa neema mioyoni mwenu, na kila mfanyalo kwa neno au tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu kama kwa yeye. Neno la Bwana.